Kuonywa wewe, ndio siku moja utakomaa uhubiri neno hapo ukikemea watu. Jina la Bwana litukuzwe. Yes, usitake walimu kama hutaki wanafunzi. Mwanafunzi ni yule anakubali kuonywa na kukemewa na kufanyiwa mambo yote na anakaa kama Elijah na Elisha. Elisha anamsumbua sana. Anasumbua Elijah sana, anasumbua Elisha sana. Elijah kila wakati anamwambia mimi wacha niende pale, anamwambia kama Bwana ishivyo nitaenda na wewe. Au acha niende pale. Yeye Elijah anataka kumkwepa Elisha. Yeye anyakuliwe kabla Elisha hajajua. Naye akasema bado niko na wewe. Kila akienda, mimi nami nitaenda. Wacha niende chooni, wacha tuenda pamoja. Wacha niende. Manake kuna kila anataka ndani ya mtu huyo. Na kwa sababu alifanya kazi hiyo kwa bidii, yeye Elisha alikuja kuwa kama Elijah. Na wengi wameshindwa kuwa kama Elijah bali wakawa kama Gehazi. Manake hawakushika wanafunzi. Hawakuzingatia kutembea na mwalimu na kumkubali mwalimu, bali mwalimu alipoongea waliona ni mambo yake na wakaamua kumkana na kuamua kumkataa. Sasa hakuna siku atakuwa wanafunzi. Mimi kama sijakemewa na singekuwa mchungaji siku ya leo. Maana nilikomaa mahali pamoja na nikatulia na nikasema hapa baba nataka hiki, kama vile Elisha alikomaa kwa Elijah mpaka akaja akanyakua uwepo wa Elijah. Watu wa Mungu lazima tukubaliane na hali, na mwanafunzi ni yule anaelezwa na kisha kurekebisha, sio kuacha tu. Na ninajua kwamba ninaweza kusema hivyo kesho mtu akapata kwamba ameamka, manake ni wao wameshaweka katika mawazo yao kwamba hakuna Mungu, hii siku ya Jumapili ni siku ya kupumzika, wacha nijinyooshe mpaka saa 3 ndio nitaamka niende nikaoge ndio nianze kwenda kanisani. Akiamka hizo saa 3 anaangalia masaa anasema, sasa imefika saa 4 na jana tuliambiwa na mchungaji tulikemewa. Sasa mimi sitaenda leo kwa sababu nimechelewa sana. Unaona? Hiyo pia shetani anatumia hiyo njia kukuondosha katika uwepo wa Mungu. Na anakufanya usiwe mwanafunzi, maanake utakaa katika hali hiyo, maanake hautaweza kukomaa. Ikiwa siku ya Jumapili, kwani ina tofauti gani na siku ya Jumatatu? Una tofauti gani? Hata kwanza Jumatatu ndio watu huwa wamesikia wamechoka sana, maanake Jumatatu wengi hata hiyo siku huwa inalemea sana, hata kwenda shule wale kung'ang'ana. Lakini unapata kwamba mtu anang'ang'ana hivyo, maanake ni sheria atimize ya mwili ndio apate kushiba. Haya ya Roho Mtakatifu ambao umekaa siku nzima, hata Jumamosi wengine hawarudi kazini, wamelala. Hiyo siku umepumzika. Tena Jumapili pia wataka kupumzika hivyo hivyo tena. Na umepewa siku nyingine hapo. Wataka kupumzika hiyo hiyo siku ambao ni uhai wa Mungu amekupatia. Hebu tuwajaribu kuangalia ya mambo na tujue kwamba shetani amefanya mambo ya Mungu kupuuziwa na kudharauliwa sana. Na hii ndio maana unaona ya kwamba hakuna maendeleo kati ya watu wa Mungu ambao hawajashika neno la Bwana. Mtu ambaye ameokoka na ambaye anatimiza sheria, hata kama hajajipaka mafuta ya Vaseline, utamwona na metameta tu, kwa sababu Roho wa Bwana amempaka mafuta yake. Hawa ndio watu ambao Mungu anatembea nao. Tubadilikeni, tufanye kazi ya Mungu vizuri. Tubadilikeni, tufike masaa ya kufaa hapa. Haifai kuwa ibada kama hivi vijana wanasema, alafu iwe sasa wao wanakuja yule mhubiri peke yake. Sasa anahubiria nani? Lakini kesho siku ya Jumatatu kuna watu wanaingia saa 2 kazini, hata wengine wanaingia saa 12:30. Hiyo ni lazima, saa 12:30 wanaingia. Na ukiona mtu anafika saa 12:30, nina hakika kwamba ameamka kutoka saa 11. Hapa kwa Mungu unaweza ambiwa njoo saa 2:30, saa 3, njoo saa 2, na hiyo yeka kushinda ukaja saa 5. Kwako ni makosa sana. Mungu anasema kwamba wanaweza kuwa waizi kwa sababu pia time wanaiba time yake. Tuliagana saa fulani na sasa mbona inakuwaje unafika saa hii? Na haya ni maagano, na Mungu hutembea katika maagano. Ibada ya kwanza inafaa kama ni late kuanza saa 3. Ibada ya kwanza hapa saa 3. Ndio sasa faida ya mchungaji, maombi unaombea nyumba yako yananifaidi nini? Mimi ndio nawaombea kwanza mimi. Kana mwili wako, achana na mwili, jikane mwenyewe. Vile Biblia Yesu anasema hapa, jinyime.
Usingizi ni mtamu sana. Hakuna mtu asiyependa usingizi, hata mimi naupenda sana. Lakini nafika wakati ninang'ang'ana hivyo hivyo, nikiusikia kwamba ni mtamu na ninaacha, maanake nataka kukana, niwe mwanafunzi wa Yesu, nataka kukana mwili wangu. Hakuna mtu asiyependa shibe, wakati wote watu wanapenda kushiba. Na ukapata kwamba hata mwingine hapa utapata kwamba hata hakuna siku anaweza amua siku yake moja tu ya kufunga, mbali hata na ile ambayo imetangazwa pia nayo hiyo ya kutangazwa nayo pia yeye yuko kwa chakula siku zote. Ajui siku ya kufunga ni nini, siku ya kufanya nini ni nini, maana hajajikana. Na huko anasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Haiwezekani mpaka utimize ile agizo la Yesu. Wokovu si tambarare. Huwezi kupewa zawadi wewe au huwezi kupewa taji ikiwa hujaifanyia kazi hiyo taji. Unatarajiaje wewe hadi Yesu kwa sababu aliteseka, mimi sitateseka, kwa hivyo acha nikae tu nakula na kushiba, na yeye amesema watu wafunge. Ujikane mwenyewe, ubebe msalaba wako. Inakuwaje uone kama ni tambarare tu niwe tu wa kushiba, na natarajia mbingu ya nani utaingia wewe kama utimizi masharti yake bila alivyosema? Mbingu ya nani hiyo? Labda utengeze mbingu yako. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wa Mungu, tukane mili na kisha tuingie katika maombi. Tuache hii mambo. Tukane mili. Maanake ninahisi kwamba kuna kitu ambacho watu hawafanyi katika hii kanisa. Ninahisi kabisa, ninasikia Roho akiniambia kwamba kuna watu hawafungi katika hii kanisa, hawafungi. Hakuna siku hata anajinyima siku moja. Yeye ni wa chakula kama mtoto wa miaka 2. Mpaka anaenda kumaliza wiki 24/7 mpaka mwaka. Ni kujenga mwili tu, kujenga mwili, kujenga mwili. Siku gani utajenga mwili ya kiroho? Hii mambo tuache, kanisa ni changa na inataka watu wenye kuomba. Taki watu wa sima, saa yote tonge la sima, tonge la sima. Hiyo haitakikani hapa. Hapa ni kuumia ndio mpate kile mnachotaka. Hata watu wale wanaabudu shetani huumia pia wao. Unaambiwa kwamba toa mtoto wako, au unaambiwa kwamba kuna siku ya kufunga. Unafikiri waganga wafungi? Waganga wanafunga, mimi niliishi na mmoja. Wanafunga kabisa. Iweje wewe mtu wa Mungu aliye hai huwe huwezi kuachana na tonge la sima? Kosa makubwa sana hayo. Na tupasa tujue tunafanya. Ndio maana mimi nimeangalia hapa nikasema ni nani naweza kuweka kama prayer warrior hapa. Inanishindikana, maana Roho wa Bwana anajaribu, Bwana nionyeshe ni nani anaweza kuwa prayer warrior, ili kwamba nimweke niunde group hata kama ni ya watu wawili watatu ambao wanaweza kuwa waaminifu. Unapata kwamba hapana, tonge ya sima ndio inakuja tu, tonge ya sima ndio inakuja kwa macho yangu, tonge ya sima. Makosa sana. Hiyo haifai namna hiyo. Tembeeni makanisani mkapate kwamba kuna prayer warriors, kikundi kikubwa ambacho mchungaji ananena anawaambia kwamba wiki hii nataka muombe mambo fulani. Na wanaombea, wanaungana pamoja ndio yanafaulu hapa. Sana kwa ni vile viombi vya mchungaji tu peke yake ndiye anang'ang'ana kuomba na familia yake ndio anang'ang'ana. Makosa sana. Hata huyu mtoto wangu jana alikuwa amefunga. Huyu mdogo. Tuliamka asubuhi akaniambia kwamba mimi baba naona mimi nitafunga. Nikamwambia sasa unafunga, sisi sote hapa hatujafunga. Akaniambia mimi leo nafunga mpaka ile saa yangu. Na mimi nikatoka nikaenda kazini. Mama yake alikuwa ameenda kwa mambo ya shule kule. Walikuwa wameitwa parents kwa sababu alikuwa ameenda huko. Gift mmesikia yeye alikuwa yuko kazini. Kwa hivyo hii nyumba haikuwa na mtu, yule mwingine alienda huko. Alienda aliaga Jumapili. Huyu nikamwacha hapa, nikamwambia sasa we funga mlango basi. Bana na kufuli, mtu yoyote akija mwambia kwamba kufuli funguo imeenda na baba. Akaniambia nitakaa hapa mimi niangalie angalie televisheni kisha baadaye.